Something au sita, alafu na compare na mkoa ambao una milioni 1 na kitu, alafu nasema mkoa huu wa milioni 1 na kitu umeuzidi mkoa wa milioni 5. Sijui kama ni hesabu za ratio zinatumika, sielewi, lakini nahisi kuna uwezekano wa kuziangalia vizuri takwimu zetu, na ingewezekana labda tungeenda kwa ratio ili tuweze kupata uhalali wa matokeo sahihi ya kwamba idadi ya watu kadhaa unapata watu wenye changamoto hii, badala ya kwenda kwa huo mtiririko kwamba mkoa huu namba 1, namba 2. Na ndio maana hata Malima ana ujasiri wa kutumaini ya kwamba atashika namba 1 kwa sababu ya hesabu za namna hiyo, lakini tukienda tofauti ni kwamba hawezi hata kufikirika kwenye 10 bora. Lakini la pili ambalo nilikuwa najaribu kulifikiri, nafikiri wataalamu watatusaidia, ni kwamba sisi kwenye idadi ya kina mama wanaojifungulia kwenye vituo vya afya na zahanati tumepiga hatua kubwa sana. Ni tunakwenda kwenye asilimia 90, 95, mpaka wakati mwingine tunakwenda 97. Na tunaamini ya kwamba kina mama wakienda kwenye vituo vyetu vya afya wanapata uelewa mzuri zaidi wa lishe, wanapata uelewa mzuri zaidi wa umuhimu wa kupima hata wakiwa wajawazito na nini. Maanake katika kile kipindi cha miaka 5 hao watoto wanaweza wakapata chakula sahihi. Sasa ukiniambia tena tunaongoza kuwa katika kundi lile jingine, nafikiri mnachukua takwimu za watu wanaokuja kuhudumiwa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yaani kama unaenda kwenye hospitali Mwananyamala, unaenda Muhimbili pale, unaenda Amana, Temeke, unachukua zile takwimu za watu wanaokuja kuhudumiwa, unaashumu ni wakazi wa Dar es Salaam. Hiyo ni big no. Muhimbili tu pale mimi na wagonjwa wa moyo 500. Lakini wale watoto zaidi ya 500 nikiwataja hapa kwa mikoa wote, na baadhi yenu mmeshaona kwenye clip, mwingine anataja mimi kutoka Zanzibar, mimi kutoka Simiyu, mimi kutoka wapi, wako pale wanahitaji msaada wa kuchangiwa ili wafanyiwe operation, sio wakazi wa Dar es Salaam. Sasa tukichukua takwimu hizi kwenye vituo vyetu vya afya waliokuja kuhudumiwa, na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka hata bajeti ya mwaka jana tuliomba mkoa wa Dar es Salaam angalau tuongezee, kwa sababu tunahudumia population yetu ni milioni 5 point, lakini tunahudumia milioni 6.8, wote wanatoka mikoani. Kwa hiyo ningeomba kwenye upande wa takwimu tujaribu kuangalia ili tukienda kwenye hesabu zile zingine tunaweza kupata matokeo mazuri, na hatung'ang'anii kuwa namba 1 kwa sababu obvious sisi namba 1, lakini ni jambo ambalo tungeomba liende kwa namba zaidi. Na mwisho tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la lifestyle. Nafikiri ndio lina cause matatizo mengi sana ya mambo ya obesity na mambo mengine haya na vyakula vyetu vinavyokuja kutoka nje, na wakati mwingine hao wengine mnatuuzia chakula, maanake sisi tunanunua kutoka kwenu, lakini ni jambo ambalo nikupongeze wewe, lakini nipongeze sana Wizara ya Afya pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa juhudi ya kuongeza spidi ya watu angalau kufanya mazoezi na kupima afya zao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili hatuwezi kupata pongezi yoyote ile, lakini tunajua Mungu anatukumbuka. Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza wa kuanzisha utaratibu wa wananchi kupima afya. Acheni kupiga makofi kwa sababu mbinguni atapigwa na nyinyi nyote mmeiga. Tumeanzisha utaratibu huo baada ya kugundua kuna tatizo, na wataalamu wetu wote walikuwa wanakuja wanatusaidia pia kuwaelimisha watu muhimu, watakapompima watajua tatizo lako hili linatokana na kutofanya mazoezi, aina ya chakula, na kwa tunaenda mpaka tunapata takwimu ya kujua hata hali ya kiuchumi ya wananchi wake. Sasa hivi sisi ndio tuna wananchi wengi zaidi ambao wanajitahidi kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba wanaendana na maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, lakini kwa kuondokana na changamoto nzima ya maongezeko ya maumbile yasiyokuwa na sababu yoyote ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini nimeona wateja wangu wengi humu waliopromise kuoa watu wamekimbia, na baada ya mkutano huu niruhusu nitaondoka nao kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya sheria. Ni sheria tu ya ndoa namba 29, ile kifungu cha 69, 70 na 71. Na wale mliomiliki magari kwa njia hiyo basi mtatusaidia kuondoka nayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.